Kitandani mwake. Basi aliandika habari ya jumla na maono hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, pepo nne za mbinguni zikavuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Danieli 7 mstari wa 4 linasema, wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yalifutuka, akainuliwa katika nchi kama mwanadamu, akapewa moyo wa kibinadamu. Nasemaje? Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Asanteni. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui alikuwa juu ya mgongo wake, alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Huyo mnyama
Sabuni amesema uende kuna kamera sehemu. Wapi?
alikuwa na vichwa vinne, kisha akapewa mamlaka.
Pale nani kwa Minde pale. Pale kwa ofisi. Niende na kamera. Uende sijui na nini, anaenda kuhamisha sijui nini kwenye laptop. Ah, amesema uende afike.
Naziangalia sana pembe zake, na tazama mnyama mwingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo pembe zake pembe tatu ziling'olewa.
Jamani, tuwape amina, tuwape amina washiriki. Wimbo mwingine, yani tuna muda tunajidai. Watoto wakiwa natuwekea wimbo mzuri mzuri, watoto wazuri wazuri, bado sauti, watoto wazuri wazuri. Nataka wa kike tu, madamu tuwekee wimbo haraka haraka, nataka wa kike.
Asante, samahani. Wanapoendelea niombe wajumbe wa baraza la kanisa la Emau tusogee hapo nyuma, na wale wabatizwa wa Emau msogee hapo nyuma, alafu wabatizwa muungano muende pale nyuma, mzee wa kanisa yuko pale na wajumbe wa baraza la kanisa la muungano wako hapo. Tufanye kwa haraka ili tuokoe muda.
Okay. Tunaimba kwa furaha. Tunaimba kwa nini?
Ya kiroho. Tunapohitimisha makambi haya, ikawe ni historia yenye baraka kwa maisha ya watoto hawa hata milele. Tembea nasi ukadumu kuwa nasi, maana tumeamini katika Kristo Yesu. Amina.